Tumemwona Bisele na Baba Sele wakihimizana kwa ushirikiano mkuu kuhusu kumfukuza Sele ndani ya hii familia. Well, yafuatayo ni madhara ambayo yanaweza kutokea punde tu kama Sele akafukuzwa. Jambo la kwanza, Baba Sele atatumbukia shimoni na kunasa kwenye mtego wa Riz, maana kusudi kubwa ni kumfanya tuseme kusudi kubwa la Riz ni kumfanya Baba Sele aweze kuingia chamani. Hivyo kama kizuizi kinaondoka, yani Sele, basi Baba Sele kuingia uchawini itakuwa rahisi sana. Jambo la pili, kwa kuwa Riz alitaka kumtumia Baba Sele ili kumnasa Sele, basi anaweza kuamuru Sele asiondoke, na kama bibi yake aking'ang'ania Sele aondoke, anaweza fanyiwa chochote kile na Riz, maana tayari mpaka sasa Riz anaendelea vyema kichawi ama kiuchawi, na baada ya kurithishwa mikoba ndiyo kwanza mambo yamekuwa ya moto hatari. Maana tumeshuhudia Riz akiomba kumjaribu bibi yake ili aone dongoso alizomilikiwa zinafaa kufanya kazi ama zipoje. Sasa kitendo hicho ni dhahiri kabisa kwamba Riz ataitumia njia hiyo ya kumtishia bibi yake ili kumwamuru bibi amzuie Sele asiondoke mpaka wakamilishe jambo lao. Jambo la tatu, Mama Sele anaweza stuka zaidi. Kwa nini baba na bibi amini wanahitaji kumfukuza Sele? Hapa panaweza ibua mjadala mzito endapo Sele akaja kufunguka kwa mama yake juu ya uchawi na mambo mazito ambayo yanaendelea hapa nyumbani. Japo sina hakika sana kama Sele anaweza kuongea, kwa sababu akikumbuka onyo ambalo alipewa awali, yani kwenye episode ya kwanza pale, na bibi aliambiwa ole wake afungue mdomo na aweze kuzungumza jambo lolote ambalo analiona hapa nyumbani, au kuropoka tu itakuwa imekula kwake. Well, sasa yapo mengi ambayo nataka nikujuze hapa. Prediction ya review ya pili, kuna dalili za Steve Mweusi kuweza kuchabanga mambo baada ya kuonekana anatumia vibaya uchawi wake kwa kujitokeza hadharani na kujionesha. Mfano, tumemwona dukani akinywa maji ya kandoro na kuweza kuzungumza maneno yake ambayo yanaashiria ya kuwa yeye ni nani, japo maneno yake hayakwenda moja kwa moja, yani direct kwenye maana ya kuwa yeye ni mchawi, ila yalikuwa kama ya utani hivi ili asigundulike, na tukaona ambavyo amekanywa na Bibi Sele akiwa na Riz kwamba anaweza achia kilingi. Hivyo kwenye next episode lolote linaweza kutokea mbele ya nani, ya Steve. Then tukirejea kwenye matukio kadhaa ya Riz, kuna dalili mbaya na nzuri mbele ya uchawi aliyourithi. Mfano, baada ya kumtokea Baba Sele na kumpasha habari za pesa na uchu wa kuwa na utajiri mbalimbali, amini kuwa na pesa nyingi ambazo zinaweza kumfanyia maisha yake kwenda vizuri, tumeshuhudia akisifiwa kuwa kutokana na jambo ambalo amelifanya basi yupo vyema na bibi yake amemsifia vizuri na akapenda. So kupitia hilo la kusifiwa na bibi yake pale kwenye mihogo so kusifiwa huko kwa Riz kupitia kwa bibi yake kunaweza kukamfanya akapandishwa cheo. Yes, endapo akafanya vizuri zaidi akafanikiwa kumuingiza mtegoni Baba Sele na kisha Sele kufuata, basi cheo kinaweza kupanda. Ila mbaya zaidi ni pale ambapo Riz alitaka kumjaribu bibi yake. Sasa kwa staili hiyo dalili zinaweza mtokea puani, maana anaweza jitwalia umwamba, mwisho wa siku akayavurunda na baadaye kupokonywa mikoba. Je, hili nalo litakuwaje? Anyway, karibu Kibox Media, mahali pazuri ambapo tunapata wasaa wa kupata prediction review za series mbalimbali. And within this video nitakujuza kuhusu prediction au bashiri ya mambo ambayo huenda yakaja ku happen kwenye next episode ya series hii ya Urithi wa Bibi, ambapo ndani yake nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitayapatia kipaumbele kwa sababu hayawezi kusahaulika. Nitakwambia mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia vizuri kabisa series hii kwenye akaunti ya Steve Mweusi mjini YouTube. Ukisearch tu Urithi wa Bibi basi unaweza kuipata.
Na yote hayo yatakuwa ni msaada wewe kuweza kuelewa review hii inahusu nini. Bila ya hivyo huwezi elewa chochote ambacho kinafanyika hapa ama kupredictiwa kwenye hii channel ya Kibox Media. So bila ku lose time, naitwa Timothy Fimbo, sasa twende kazi. Miongoni mwa jambo ambalo nimelipenda ni huu ushauri ambao Sele amempa mama yake. In fact, moja ya sini ambayo ninaipa saluti ni hii. Kwa kifupi, Sele ambacho kakifanya kwa mama yake ni kumpa faraja ya pekee ambayo inazidi kumjaza imani, I mean, and na ujasiri wa kumwamini Mungu. Ila tatizo linakuja pale ambapo mambo ambayo yanaendelea hapa ni mazito, na Sele alionywa kwamba kama akifungua kamdomo aseme basi amedanja, na tuna expect kwamba mama Sele atapata ugumu wa kwa nini uzuri na tabia za Sele njema zinamfanya afukuzwe hapa nyumbani. Then nilipenda ile sini ya Riz kutaka kumjaribu bibi yake ili amthibitishie kwamba amekamilika, si ndio eh? Yes, kwenye masuala ya dongoso, na nilingoja bibi ageuze kuwa ngedere. Ila da, I say wametuweza bana. Hapajaonekana ile next episode, pakionekana itakuwa shwari sana. Na sijapenda kabisa ushirikiano wa Bisele na Baba Sele kutaka kumfukuza Sele, na yote hayo ni kutafuta nafasi ya Riz kupata upenyo wa kutekeleza jukumu lake binafsi. Nimeumia sana kama Sele atafukuzwa. Lakini hiki kitendo cha wachawi kuweza kumtokea Sele usiku, wanaweza kufanya kitu gani? Hapa ni swali zito ambalo mimi mwenyewe pia najiuliza, sipati majibu kwa sababu nimejaribu kufanya prediction, nimeona hapa ni pagumu kidogo, kwa sababu huwezi ukajua script imeandaliwa kwa namna gani. Finally, hebu fungua kinywa chako nijuze yapi umeyapenda kupitia episode review na prediction ya leo, kwa kunijuza mambo ambayo umeyaona ni mazuri na yapi haujaona ni mazuri. Also, mtazamo wako upoje kwenye next episode? Mimi nipo hapa kupokea comments yako, ila zingatia kutumia lugha fasaha yenye maadili ili kujenga familia bora ya Kibox Media. Comments zenye lugha isiyo nadhifu hufutwa mara moja. See you until the next time nitakapokuja hapa kukupatia update ya vitu vingine vingi ambavyo navifanya kwenye review mbalimbali za filamu za Bongo. Bye.